Kusisitiza mahusiano ya Tanzania na Uganda ni mazuri sana, ni mazuri sana. Leo pia tumezungumzia hayo masuala ya biashara kwamba tunatakiwa sasa tuimarishe biashara kwa nguvu kubwa kati ya nchi hizi mbili, na nimemweleza zile hatua za kuwa na treni ya kutoka moja kwa moja Dar es Salaam hadi Uganda ambazo safari kama hizi zilisimama kwa miaka 10 iliyopita. Katika safari tu ya kwanza ilibeba tani zaidi ya 850 mpaka 1000 ambazo ni sawasawa na kubeba semitera kati ya 40 na 50, na zinafika kwa wakati mmoja kwa muda mfupi, na gharama ilikuwa ni very cheap. Hii imekuwa ni mfano mzuri wa kuendeleza biashara katika nchi hizi mbili, lakini kama alivyoeleza, gharama za kusafirisha mizigo hiyo kwenye barabara ingekuwa ni ya gharama kubwa sana, lakini pia hata uharibifu wa barabara unatokea mwingi ambao una kosti pia nchi kwa ajili ya kufanya repair. Tumezungumzia pia kuhusu swala la bomba la mafuta la kutoka Hoima kwenda Tanga. Tumesema mradi huu mawaziri wote wanaohusika na wataalamu wote wanaohusika na mradi huu waupeleke kwa spidi kubwa, kwamba pamekuwa na ucheleweshaji kidogo. Sasa katika pande zote za Uganda na Tanzania wahakikishe kwamba mradi huu unaanza mapema ili historia ya kweli ya kujenga bomba hili liweze kukamilika.